Pale uwe na determination.
Who am I? Mimi ni nani?
Ehe. Kwa ulijua tayari we ni nani.
Ninapaswa kufanya nini?
Ehe.
Ninategemea hawa watoto niliowazaa nani atawasaidia? Na je, kuna watoto wa Kimasai ambao mtu anafaulu vizuri, anakwama, how will I expose to be an example? Ukitaka kufikia lengo lazima uwe jasiri. Nakumbuka mimi ni mtoto wa kike wa Kimasai ambaye tunapitia changamoto nyingi sana. And always nilivyokuwa form 4, I would like to be an example in my society. That was my aim.
Role model.
Umeona eh?
Determination hiyo.
Sasa nimefaulu form 4 alafu niishie kidato cha 4.
Hapana.
Kwani kuzaa kwamba ndio mwisho wa elimu? Nikajiunga na chuo cha uhasibu Arusha. Lakini baadaye nikaja nikaolewa, yani kuozeshwa.
Yaani katikati ya kumaliza form 4 au yani pale uko umemaliza form 4 ama ndo unakaribia kumaliza?
Katikati ya form 4 pale. No, nimemaliza form 4 pale.
Ehe.
Sasa once umeshamaliza, matokeo yametoka, umefaulu, tayari mume huyu hapa.
Yaani una mume tayari ukiwa tayari umemaliza form 4.
Kidato cha 4.
We.
Nikamshirikisha Mungu. At the end of the day nikakubali, nikaenda kuolewa. Nikakubali.
Ulikubali willingly like hivi.
Na matokeo yametoka. Nimefaulu kidato cha 4 na nimepangiwa form 5. Just imagine.
Dada una moyo?
Lakini nikasema acha niende kwenye ndoa kwa sababu hakuna mahali ambapo Mungu hajafanyaje, hajapanga maisha. At the end of the day sikukata tamaa.
Hello everyone, this is Beyond the Therapy, kipindi ndani ya IAA Media TZ na mimi ni Karen Kamene aka Lady Sauti. Siku ya leo tupo na mgeni wetu ambaye anaitwa Gloria, binti wa Kimasai mwenye historia nzuri ambayo inavutia na pia tunaweza kujifunza mambo mengi na mazuri sana. Karibu sana Gloria.
Asante sana Karen.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Jamani, kwanza tuanze na nimependa rangi yako. You have a beautiful color.
Oh, nashukuru sana Karen.
So dada Gloria, unaweza kutuambia we unafanya nini na unajishughulisha na mambo gani?
Mimi kama Gloria kwa sasa mimi ni mwanafunzi hapa chuo cha uhasibu Arusha.
Ndio.
Nasoma kozi ya usimamizi na uendeshaji wa biashara, yani Business and Administration Management.
Sawa sawa.
Ehe.
Katika utamaduni wako binti wa Kimasai, ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi? Yaani ukisema mimi ni Masai, yani you feel proud.
Oh, mimi kama binti wa Kimasai na hasa ambaye nimepata opportunities za kujiunga au kusoma level ya juu ya elimu, ni vitu vingi, naweza nikasema vichache, lakini vingi ambavyo napenda sana ni kitambulisho kama binti wa Kimasai.
Ndio.
Lakini moja zaidi, I do, na appreciate sana the way tunavyoishi.
The way mnavyoishi, yani hebu dadavua.
Yeah. Yani lifestyle yetu ya Wamasai, kwa sababu ni watu ambao tumekuwa ni watu tofauti na watu wengine, kwa sababu ni watu ambao bado hatujaacha utamaduni wetu.
Ehe.
Hata dressing code. Nafikiri ni wewe ni mfano mzuri. Hata sometimes mimi naingia darasani na Kimasai kwa sababu I do appreciate and love my color.
Ehe. Na yani ukitembea tu kila mtu anajua kabisa Gloria ni Masai.
Huyu ni Masai.
Na vile hata mikononi naona there is this kama bracelet hivi, shanga.
Yeah.
It's kitu kizuri sana. Maana kuna siku mimi nimewahi kuenda Ngorongoro, I think, nikavaa nini? Shanga kama hiyo, nikavaa tu kwenye necklace, earrings na kibracelet. Mtu akaniambia, wewe, hivi wewe ni Masai na hatujui? And I'm like, I'm not a Masai, lakini I'm proud kama kumbe nikivaa tu hivi mnadhani kwamba mimi ni Masai. It's something very nice.
Yeah.
Na umewahi kudhubutu kufanya kitu gani ambacho yani unasema mimi kwa kweli katika safari yangu ya maisha kama binti wa Kimasai, dada ambaye ni mfano ambaye nimeweza kufika katika elimu ya juu, ni kitu gani unajivunia kwenye hiyo safari na ni kitu gani ambacho unasema kweli hapa mtu mwingine hawezi, ila mimi nimejaribu na nimeweza? Yani unajivunia, you feel proud.
Karen, nashukuru sana kwa kuniuliza hilo swali, na kuna kitu kimoja ambacho nilishawahi kusubutu kufanya na namshukuru Mungu kwa sababu nimekifanikisha. Once nilivyomaliza form 4 katika shule ya sekondari ya wasichana Mwedo, nikajiunga na chuo cha uhasibu Arusha. Lakini baadaye nikaja nikaolewa, yani kuozeshwa.
Yani katikati ya kumaliza form 4 au yani pale uko umemaliza form 4 ama ndo unakaribia kumaliza?
Katikati ya form 4 pale. No, nimemaliza form 4 pale.
Ehe.
Sasa once umeshamaliza, matokeo yametoka, umefaulu, tayari mume huyu hapa.
Yani una mume tayari ukiwa tayari umemaliza form 4.
Kidato cha 4.
We.
Nikasema what I can do always, kuna msemo unasema kwamba ladies can do.
Ladies can do.
Sasa kwa nini kama wale wameweza, kwa nini mimi kama Glory nisiweze? It was yeah.
Ndani ya ndoa hapo? Ha. Aha.
Kwa nini nisiweze? Kwamba ni leo niache kusoma au niache ndoa, what can I do? Nikamshirikisha Mungu. At the end of the day nikakubali, nikaenda kuolewa. Nikakubali.
Ulikubali willingly like hivi.
Na matokeo yametoka. Nimefaulu kidato cha 4 na nimepangiwa form 5. Just imagine.
Dada una moyo?
Lakini nikasema acha niende kwenye ndoa kwa sababu hakuna mahali ambapo Mungu hajafanyaje, hajapanga maisha. At the end of the day sikukata tamaa. Nikajiunga na chuo cha uhasibu Arusha 2020. Lakini tayari hapo nimemaliza form 4 2018.
Hapo umekaa duration gani yani kuanzia ndoa?
2019 sikufanya chochote. 2020 ndio nikaamua kuongea na mume wangu vizuri kwa sababu ni mtu ambaye amenizidi umri kidogo. Ni mtu ambaye ni muelewa. Nikamwambia una watoto ambao wako sawa na umri wangu.
Umethink out of the box.
Naomba na mimi nimalize nipate tu kacheti.
Kacheti tu.
Nipate tu hata angalau cheti tu, hata nipate hata certificate tu.
Dada unataka cheti. Ehe.
Niingie kwenye list ya wanafunzi pia ambao wamesoma chuo. Akaniruhusu kwa masharti. Basi angalau za katoto kamoja alafu uende. Nikasema it is okay. Mimi lengo langu niende wapi?
Uende na kupata cheti kile na shule, ehe.
Niende shule. Bahati nzuri Mungu akanibariki. Na mtoto wangu anaitwa Loveness. Sasa tunavyoongea. Lakini baadaye nikaona cheti ni kidogo.
We, hongera. Tena.
Ni kidogo, ngoja bana nijaribu tena kumshawishi tena, naomba angalau nichukue diploma. Bahati nzuri yule baba ni mtu ambayo anapenda elimu. Pia ni mcha Mungu. Hakunikatisha tamaa. Lakini pia siache kulishukuru shirika la Help for the Maasai ambayo ilipo Ngorongoro, ambayo ndo ananilipia mimi ada.
Kwa hiyo we ni mkazi wa Ngorongoro.
Mimi ni mkazi wa Ngorongoro lakini nimeolewa Simanjiro, lakini kuna shirika ambayo they are supporting me. Although mume wangu yupo kwa ajili ya kunisupport baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini shirika la Help for the Maasai wapo sana bega kwa bega na mimi.
Ile shirika lina support wa dada wa Kimasai ama wa Masai kwa ujumla?
Lile shirika limebezi sana sana kwa watoto yatima, lakini pia kwa wale wazazi ambao wana kiwango cha chini, lakini pia kwa mtoto wa kike yule ambaye anatamani kufikia malengo yake, lakini anakwamishwa kwa sababu ya financial issues.
Kwa hiyo Masai yoyote wa kike ambaye labda yupo Simanjiro, yupo wapi, awe Arusha, sehemu yoyote, anaweza akasaidiwa na hilo shirika au mpaka uwe residence wa Ngorongoro tu?
Mainly wamebezi sana kwa watu wa Ngorongoro, Simanjiro nini, lakini wale watu ambao wanauhitaji. Karen, ngoja nikwambie kitu. Katika maisha kuna people ambao kuna yule mtu ambaye hana uwezo, lakini he or she is not interested labda kusoma au kufanyaje. Lakini lile shirika limebezi kwenye masuala ya elimu. Mainly limebezi kwenye elimu. Kwa hiyo lile shirika limekuwa likinisaidia mimi sana. Na ndio maana leo niko hapa. Although mama wangu amekubali na nikamwambia there is shirika ambao wananisaidia mimi ili niweze kufikia malengo yangu.
Ulivyolifikia lile shirika, wazazi na kila mtu, ni jamii nzima ilikubali au ni mume wako tu ndo alikubaliana na wewe kwamba unaweza? Maana kuna ile kwamba kikwazo, wengine wakikataa inamaanisha huwezi kuendelea.
Karen, vikwazo ni vingi, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kufikia lengo lazima uwe jasiri. Nakumbuka mimi ni mtoto wa kike wa Kimasai ambaye tunapitia changamoto nyingi sana. And always nilivyokuwa form 4, I would like to be an example in my society. That was my aim.
Role model.
Umeona eh?
Determination hiyo.
Sasa nimefaulu form 4 alafu niishie kidato cha 4.
Hapana.
Kwani kuzaa kwamba ndio mwisho wa elimu? No.
Maana wengi unajua wasichana wengi wa Kimasai wanasema kwamba mimi nikishaolewa, ikishafika stage fulani nimeshapata mtoto, mimi tu natakiwa niwe mama wa familia. It is no progress thing.
Hicho kitu kipo, lakini kumbuka wewe mwenyewe ndio unaweza kubadilisha maisha yako.
Ndio. Kwa nitakuwa anze na mentality yako kwamba mimi natakiwa nifike pale, uwe na determination.
Wewe mwenyewe. Who am I? Mimi ni nani?
Kwa ulijua tayari we ni nani.
Ninapaswa kufanya nini? Ninategemea hawa watoto niliowazaa nani atawasaidia? Na je, kuna watoto wa Kimasai ambao mtu anafaulu vizuri, anakwama, how will I expose to be an example? Sijui, yani how?
Nakuelewa, yani unatamani kuwa yani mfano wa kuigwa kwenye society.
Yeah, kwamba mtu anazaa lakini anakwama kwamba mimi nitaonekanaje, acha tu nikalee familia. Don't do that.
Don't do that kwa kweli.
Lazima elimu, Waswahili wanasema elimu haina mwisho. Na haina.
Kweli elimu haina mwisho, ni kweli.
Always focus kwenye lengo. Always focus kwenye kile ambacho ulidhamiria kwenye maisha yako. Lakini pia mshirikishe Mungu.
Mimi baada ya kwenda kwenye ile shirika la for the Maasai, I have a child, lakini kaambia nina mtoto, lakini still natamani ndoto yangu ifike.
Ifike.
Natamani siku moja niwe somebody in flying color.
Ehe.
Naomba mnisaidie. They are ready. Mume wako yupo tayari? Eh. Nikaja nikajiunga na chuo cha uhasibu Arusha na ndio niko mwaka wa mwisho.
Unajua hicho sio kitu kirahisi. Kwa sababu gani? Unajua pale shuleni kuna ile sio tu Wamasai, tunaongelea wale ambao watu wameshika tamaduni. Inasemekana kwamba mwanamke unatakiwa tu uperform chores za ndani tu. Wewe ni kulelea familia, watoto, mume. Sasa wewe unawezaje kubalance uko shule, uko na familia? Hapo huachwi nyuma.
Yaani Karen, ni swali zuri. Lakini always ukifocus kwenye kitu fulani, ukitaka kufocus kwenye kitu fulani, lazima uwe kuna kitu tunaita, Waingereza wanaita unakuwa commitment na ile.
Be committed, ehe.
Umeona eh? Ukisha be committed lazima utatafuta the right time. Unajua chuoni wanasema kwamba hamna muda mzuri, lakini chuo kuna muda mzuri.
Tena.
Unaweza ukafanya mambo mengi kwa wakati mwafaka, ukafanya mambo mengi mengi mazuri, kwa sababu during weekend tuna siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na unakuta vipindi vinaanza saa 4. Unakuta lazima uende labda kuangalia watoto, kukimbia kidogo kuangalia hali zao, wamekulaje, wanaishije. Pia darasani sio unapangilia your own timetable kwamba vipindi vimeisha muda fulani, acha ni concentrate kwenye masomo angalau saa 2 mpaka saa 3 ili nisiweze pia kufeli. Umeona eh? Umepigiwa simu labda mtoto anaumwa, ruhusa zipo, unaenda somewhere una sign from dean of student, nimepata emergency, ili in case ikitokea,
Kwa ruhusa, kumbe mimi nikisema kwamba kuna emergency ninaweza nikapewa ruhusa kwamba Karen kaenda sehemu fulani.
lakini uwe na sababu maalum.
Sababu maalum.
Kwamba labda unaumwa, labda yani zile
Kumbe hivi vitu vipo chuo na hatujui. Maana si tunaishia tu tunasema yule mkuu wetu wa darasa CRs, class representatives, sisi ndo tunajua mwisho ndo pale.
yeah.
Kumbe kuna level za juu zaidi mtu unaweza ukatumia.
Ni vizuri ukavijua hivyo level ya juu, kwa sababu unakuta mwalimu ametoa quiz ya kuwepo darasani, unakuta mtihani umefanyika, assignment imetolewa, alafu at the end of the day hauna kithibitisho. Akati yani muda wowote ule, hata kama mfano imetokea labda ni emergency kubwa, you have your own friend, naomba unisaidie kupeleka angalau kwa matron kwamba nisaidie, nipigie muhuri angalau niwe na ile evidence, kama sijaingia darasani nina ruhusa kutoka kwa dean of student, lakini pia kuna msimamizi wa program. Kwa mfano sisi wa BM, wakati unatoka unaomba ruhusa yote, kuna mkuu wa program anadili na wanafunzi wa BM, anawagongea muhuri ili siku ukipata changamoto una evidence. Sio unatoka tu kwamba oh, chuo ni free, acha nitoke.
Unajua shida inakujaje pale unakuta wanafunzi wengi sio kwamba wanafeli kwa sababu eti wamefeli hawajui. Umeona? Wengi wanafeli kwa sababu unakuta hawajahudhuria darasa na hawana ruhusa maalum. Wengi wao hawajui ni jinsi gani ninaweza nikamapproach mwalimu. Kuna ile uoga, unajua uoga eh? Hasa hasa hawa wasichana ambao unakuta mtu yuko kwenye hedhi. Umeona? Wakati wa period anaumwa. Testi inafanyika. Umeona? Hawezi kuattend kipindi. Umeona sasa? Mimi kumface mwalimu kumwambia mimi ni binti wa kike, mimi ni binti wa kike, niende nikamwambie mwalimu wa kiume nilikuwa kwenye period. Ako ni kamzozo ndugu yangu. Mwalimu anakuonaje? Umeona sasa? Ndio vitu ambavyo vinafanya wasichana nini? Wengi wana nini? Wana drop. Kwa hiyo unakuta wengi chuoni wadada ndio kuna wanaotoboa, lakini kwenye zile asilimia za wasichana ambao wame drop out au wamefeli masomo fulani ni kwa sababu ya shida hizo. Na confidence level ndo kitu, yani confidence ndo kitu cha kwanza. Sasa mi confidence, mimi mtu unawezaje ukaanza kusema mimi naweza nikawa jasiri, you know?
Karen, ngoja nikwambie, kwa upande wa walimu, walimu wapo in behalf of wazazi. Mwalimu anayekufundisha pale ni mzazi wako, anakusaidia kama mzazi. Umeona eh? The time labda ukikosa kitu fulani nyumbani, na kwa wale ambao wanaishi na single mother, labda baba single parent, nakuta baba au mama, kuna ile habit unajiwekea ile confidence ili uweze kumwambia changamoto yako. Let me tell you, hata walimu wanaotufundisha they are good friend and they are more than our mothers. Kwa sababu ukienda kwa lengo maalum kwamba teacher, it is true kwamba ninaumwa, yule ni mzazi, anaelewa, trust me.
Kwa sababu nimefundishwa na walimu tofauti, nimefundishwa na walimu mbalimbali, lakini once ukimweleza mwalimu situation na yani kutoka from the deep of your heart kwamba mwalimu, naomba nisihudhurie kipindi. Mbona walimu chuoni kwetu wanatoa namba for emergency cases kwamba kama labda unaumwa, labda umeshindwa kuhudhuria kipindi, just text me kwamba madam, I'm sorry, nitachelewa dakika 5 kwa sababu labda umeme ilikata nikashindwa kupasi, au labda kuna kwa wale wanaotoka mbali, labda kuna foleni.
Hiyo.
So kwa nini huo mwalimu ameamua kutoa phone numbers kwa ajili ya wale wanafunzi ili tufikie lengo, tusikwame? Toa taarifa kwamba madam, ninachelewa kwa sababu labda kuna foleni ya magari, madam, nimechelewa kwa sababu natokea mbali, mvua.
Kwa kumbe hivyo vitu vinawezekana.
Walimu ni yani they are good people in our life, na ndio maana wakawekwa hapa kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kufikia malengo.
Tuongelee the confidence level, ujasiri kama mabinti. Unatushauri nini? Kwa sababu tunapitwa.
Karen, confidence you create yourself. Confidence ukisha yani kujiamini unajiwekea mwenyewe. Kwamba unajua mtu ambaye hajiamini ni mtu ambaye anafanya maovu. Yeah, kwa nini nasema hivyo? Leo from nowhere, yani unakuta hukuhudhuria kwenye kipindi, labda umeenda ulikuwa na appointment yako na boyfriend wako, hukuhudhuria kipindi kwa sababu ulienda klabu. Sasa unajua kuna ile hata namna ya kujitetea kwamba hivi nitaanzaje kumwambia mwalimu kwamba ilitokea 1 2 3. Ilikuwa unaanza sasa kumumunya maneno, lakini once ukiwa na ukweli utajitetea mwenyewe. Hata confidence inakuja kwa sababu evidence, mama anaumwa. Mwalimu, sikuweza kuhudhuria darasani kwa sababu mama alikuwa anaumwa. Mwalimu, sikuweza kuhudhuria darasani au sikuweza kufanya mtihani kwa sababu sikuweza kupata ada. Confidence inakuja pale. Lakini once ukiwa unafanya vitu ambavyo havipo, confidence inakuwa haipo, rafiki yangu.
Kwa ukweli, watu tujifunze kuwa wakweli.
Yeah.
Vijana, maana vijana kwa kweli hata mimi kuna point nafika jamani, kuna vitu nadanganya. Na pale unapodanganya, sasa shida inakujaje? Si nimedanganya leo, kesho nimesahau kama nilidanganya. Sasa nikitaka kukumbuka ule uongo wangu ulikuwaje, nishausahau.
Ngumu.
Kwa hiyo ukuta tunakwama kwenye hivyo vitu. Okay, talking about asili. Asili ya Kimasai. Ukipewa opportunity sasa hivi, haya Gloria, tunakupeleka Canada. Ukarepresent Wamasai wenzako, utaanza na kitu gani?
Oh, swali zuri sana. Mfano nikatokea opportunity nikaenda Canada. Kwenda Canada, the main issue kwamba kawa represent wa Masai wenzako, main culture.
Wamasai wa Kitanzania.
Kitu cha kwanza, ili wewe kwanza niweze kutambua kwamba mimi ni Masai, kwanza dressing code.
Tena binti wa Kimasai, dressing code, sawa.
Umeona, eh? Dressing code. Nitavaa.
We, ngoja. Dressing code wakati mkifika kule.
Let me tell you, kuna kipindi niliendaga Ujerumani. It was kama sikosei 2016 if I'm not mistaken.
Sawa.
Lakini nilisahau kwamba kuna kuvaa suruali, kuna kuvaa nini. Kwa nini? Mimi utanitambuaje kwamba mimi ni Masai? Nikavaa
Tumekuangalia sura, labda umetoboa sikio.
Mbona kuna Wajaluo pia ni weusi?
Haya. Kwa hapo hivi haitotofautisha.
Haitatofautisha. Tukifika kwenye yale mazingira sasa, umekaribishwa. You supposed to behave kama ulivyokuwa una behave awali nyumbani. Umeona, eh?
Hautosahau umepanda ndege ndugu jamani.
Umepanda ndege, umeenda nini, umepita mikoa na mikoa, no. Always remember where are you coming from.
Sure.
Kumbuka nimeenda pale kuwa represent wa Masai wenzangu, wasichana hasa wadada wa Kimasai.
Wadada wa Kimasai.
The first nitafika pale, even dressing code yangu. The time sisi wa Masai ni watu wazuri sana, ni watu wakarimu sana. We are good people.
Ni kweli.
Umeona, eh?
Yeah.
And pia kitu kingine cha muhimu, the way we are eating. Oh, what, kuna kitu sijui inaitwaga sijui sausage, sijui inaitwaje?
Sausage, Sausage.
Sio sausage? Aha. Sasa sijui inatengenezwaga na nini, sawa eh?
Nyama kuna nyingine hivyo.
Sisi ni wapenzi wa nyama sana. So unavyoenda kwenye yale mazingira, don't forget where are you coming from. That is the point to note. Umeona, eh? Umeenda pale kwa ajili ya you live like a Masai.
Sawa.
Live like a Masai.
Like a Masai.
Typical, not only a Masai, typical Masai girl.
Typical Masai girl. Haya sasa.
Umeona, eh? Sasa your dressing code, the way utakavyoishi na wale watu, mnavyoongea, unavyowashauri, lakini pia tutafute namna ya kuwaondoa wale wenzetu Ambao hawajaelimika, you educate them. Kwamba kuna wadada
Au uliowakuta huko Marekani au
kwa sababu wengi wanapoenda nje wanajisahau.
kwa hiyo mtu akitoka nje ameshasahau kwamba mimi nilikuwa Mmasai, nishakuwa mzungu.
Mtu Mimi nishakuwa mzungu. Sisi mtu anaweza kubadilisha jamii au society, yani anakotoka ni muhusika wa jamii, Karen. Huwezi hata ni mtu wa kabila husika.
Kiongozi.
From nowhere leo mtu yani mzungu aje leo Ngorongoro alafu awaambie Wamasai kwamba tutokomeze ukatili wa kijinsia, wataelewa kidogo. Lakini wakwao wakitoka, mimi kama binti wa Kimasai nikaenda nikawaeka kikao vizuri, mama, baba, ndugu hivyo, tutokomeze ukatili wa kijinsia kwa sababu ina madhara 1 2 3, watanielewa.
Kwa sababu wewe ni mmoja wao.
Mimi ni mmoja wao na wameona pia faida ambazo tumefanyaje tunazipata.
Mnazipata kupitia hii.
Lakini once tukielimika, tukaenda zetu tukapata bahati, tunaenda Ulaya nini, tunaenjoy maisha, tukasahau hata kupigiwa simu, Gilo Sobai, what are you saying? What?
Hata lugha umeisahau.
Super. Yeah. Kwa sababu tayari umeshaenda kwenye mazingira mengine. Always appreciate, yani penda kabila lako. Gilo Sobai, yeba unaendeleaje? Sidai yangu hapo leo. Umeona eh? Yani usijisahau, kwa sababu once ukijisahau kule ulikotoka, hata wale wenzetu ambao hawajaelimika wataambiwa kwamba mbona Glory Koima alisomaga kaenda Ulaya akasahau alikotoka.
Ni kweli.
Atusomeshi tena nini watoto wa kike.
Hamwezi kusomeshwa kwa sababu yani kama wewe ulienda ukasaidika alafu ukafika mwisho uka lose focus, hamna mtu anaweza akaja tena akasema mimi nimsaidie Gloria wakati hajadumisha utamaduni ambao tulikuwa tunataka.
Na ndio changamoto inayotokea leo kwa wengi, kwamba wengi wanasoma, wakishasoma wanapata opportunity nzuri serikalini, wanapata opportunity nzuri kwenye taasisi tofauti tofauti, lakini hata siku moja kuingia TikTok, kwa sababu nasema TikTok kwa sababu nimekuwa ni sehemu nyingi ambayo wadada wapo, wakaka wapo, hata siku moja kusema kwamba mimi kama binti wa Kimasai ambaye nimeelimika, ninatoa elimu juu kwamba tutokomeze ukatili wa kijinsia, kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wana haki sawa.
Sawa.
Even a single day ni wachache sana, kwenye 100% naweza nikasema ni 2.5.
2.5 kwenye 100.
Hawapo.
Kwisha.
Hawapo. Kwa sababu watu wana focus kwenye issue zao binafsi.
Ya mtu anaanza kuangalia sasa mimi nafaidikaje? Mimi nataka kuwa hivi. Unakuta lengo lake lilikuwa ni hili, mwisho wa siku sasa lengo la jamii lilikuwa hili, ndo tumeangamia. Alafu kitu ambacho nimekinotice, watu wengi wakifanikiwa wanasahau nyumbani. Jamani, hii ni changamoto. Unakuta kwenye kijiji fulani mtu mmoja, watu wameweka effort nyingi, unajua kila mtu amejitoa kwa namna anavyoweza ili kumsaidia, wamsaidie ili aweze kuwasaidia wao. Lakini mtu kashasaidika, kaelimishwa, kapewa kila kitu, ametoboa, yuko mjini. Kijijini hamna miundombinu, hamna wa kusaidia. Wakati wa kusaidiwa alipewa elimu, ameweza kufikia. Hiyo changamoto mmewahi kuipata nyinyi kama nyinyi?
Changamoto zipo, Karen. Zipo. Kwa mfano jamii tunayotoka sisi, wasomi ni wengi. Kwa mfano wakati huu, lakini I'm sorry to say this, wakati huu, wakati watu wa Ngorongoro tunatolewa. Kwa sababu mimi ni mkazi wa Ngorongoro, kwa yani utoke kwa hiari. Umeona eh? Lakini wasomi kama wasomi, kumbuka pale ile ni ardhi ya ambayo ni haki yetu. Lakini serikali wameamua labda kufanyia mambo yao. Lakini once wasomi wangesimama kwa umoja wao, tuseme hata wasomi wa vyuo vikuu wa Ngorongoro wenyewe wakasimama kwa umoja wao kwamba sisi tunaishauri serikali moja mbili, kwa sababu sisi hatuli wanyama.
Ni kweli.
Hatuli wanyama sisi, mabinti wa Kimasai na wakaka wa Kimasai hatuli wanyama. Sisi mboga yetu ni ng'ombe, mbuzi, hata kuku misili, hata samaki sili.
Huli kabisa.
Mimi sili hizo vitu. Umeona eh? Sasa kama tungeushauriana kwa umoja wetu kwamba tukamshawishi hata rais kwamba sisi tuna experience kama wadada waliosoma na wakaka waliosoma kwamba tunaomba tuendelee tu kuishi kama awali. Maana sisi wanyama hatuwaui,
Wala hamwafanyii mabaya yoyote.
tunaishi nao kirafiki. Unafikiri rais angeshinda kutuelewa?
Asingeshindwa.
Lakini kila mtu, oh, mimi nipewe tu kama ni milioni yangu 2 niende. Lakini anasahau kwamba kuna pia wanaoteseka. Sisi ni jukumu letu kubadilisha jamii.
Ni kweli.
Ni wachache sana ambao wameshawahi kufanya hivyo, ni wachache, lakini wanaofanya hivyo ni wale ambao wanaumia. Lakini tunazungumzia wasomi kwa sababu mimi si umeniita mimi mdada wa Kimasai, tunazungumzia wale wasomi sasa. Tuna wanasheria wengi Ngorongoro, wapo wengi.
Ni kweli.
Wapo wanasheria wengi ambao wamesoma.
Kwa lengo la kubadilisha jamii, lakini wale wanafanya ishu zao binafsi.
Peke yao.
Umeona eh? Kwa hiyo kweli elimu inahitajika sana, lakini always kumbuka unapotoka ili uweze kusaidia wale wenzetu. Na ndio maana wengi leo wanakwama, wapo vijijini, kwa sababu sisi ambao tumepata hizi opportunities za kusoma, kuwa daktari, kuwa nini, kusaidiwa na ma-NGOs tofauti tofauti, tunasahau tulikotoka. Ukishasomeshwa tu umepata cheti, acha tu nipate kabiashara kangu,
Kwisha.
unasahau ulikotoka. Kwa hiyo we supposed to act like an example.
Dada Gloria, nikuulize kitu. Umewahi kupata skin hunger? Skin hunger.
Yeah,
Skin hunger.
kabisa nimeshawahi kupata skin hunger ambayo you feel like, yani dawa ya skin hunger. Skin hunger ni ugonjwa ambayo si kwa wale madaktari, sio ugonjwa ambayo labda inataka dawa, inataka nini, ni ugonjwa ambayo the only key medicine, feel touch with somebody.
Touch.
Lakini there is type of touch. So inatakiwa uwe makini pale.
Ukisema touch una wa vijana lazima tushangae, like feel the touch.
Yeah, kwamba ukikutana na mtu leo akutouch tu, you feel oh, nimepona.
At least.
Kwa sababu unakuta labda uligombana na mtu, ulipitia changamoto fulani, ukawa unakuwa na namna fulani mwili una. Kwa hiyo yani nikikutana tu na Karen hata akanishika tu, hata akanisalimia hata kwa heshima, Glory mambo, I feel like oh, au hug labda Glory mambo, yani
Unahitaji yani comfort. Yeah, hug. Lakini hiyo hug inakuwaje?
not ile ya masaa 2 au ya masaa 3, no, au lisaa, no. Kumbuka tunafanya kazi, tunananilia hapa skin hunger, tunatibu skin hunger. Umeona eh? Hapo tunafanya kazi ya kufanya skin hunger. Yaani umemiss mtu muda mrefu, kwa hiyo the time akikukumbatia tu you feel kwamba unapona.
Hapa hapa.
Kwa hiyo ile hiyo haina, usiende hospitali kwamba mimi daktari nina skin hunger. No, the only medicine kwamba kaa na watu vizuri, salimianeni, get a closer hug, kuhug.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kupata ile, unajua watu wengi hawajui hii siri kwamba skin hunger inatokea wale watu ambao wapo lonely sana. Umeona eh? Ngozi inasikia njaa, inataka mtu wa kucomfort. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa wewe kukaa na marafiki zako, hata basi kusalimiana, kushake hands hivi. Unajua hiyo inatibu sana moyo, sio tu ngozi peke yake, hata saikolojia pia. Alafu tunaona kwamba vijana wengi kwenye jamii yetu, kama tuseme asilimia kubwa sana, tuna hizi lugha ambazo ni lugha mama. Umeona eh? Zile lugha za kwa mfano Kimasai, Kichaga, Kimeru. Hivi unaona progress kweli kwa ukiangalia kama 2040 hivi, tuseme 2045, hizo lugha zitakuwepo kweli?
Na kwa miaka ijayo naona kama itapendeza. Itapendeza ikiwepo, kwa sababu nowadays nchi, yani vitu vimefanya, yani teknolojia imekuwa. Teknolojia imefanyaje? Imekuwa sana.
Imekuwa.
Kwa hiyo nafikiri hata kwa mfano sasa hivi Biblia ya Kimasai zipo. Biblia ya Kiswahili ipo, ya Kiingereza ipo, hivyo. Sijui ya makabila mengine, lakini mimi najua ya kabila letu lipo. Biblia ya Kimasai kabisa ipo. Kwa hiyo naamini hata miaka ije, kwa mfano siku hizi kazi anayefanya mdada mmoja anaitwa Masai Lady. Ukimfuatilia anaitwa Masai Lady, anafanya vitu vingi TikTok kwa njia ya Kimasai.
Kwa Kimasai.
Anatengeneza filamu tofauti kwa njia ya Kimasai, kufikisha ujumbe kwa njia ya Kimasai. Kwa hiyo naamini hata kwa miaka zingine zijazo hata hizo lugha pia zinaweza zikafanyaje, zikatumika kufikisha ujumbe. Kwa mfano leo kwa Kiingereza unakuta wengi hawaelewi Kiswahili, lakini wanafanya exchange ya ku tafsiri kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza ili hata mfano Mjerumani aelewe, Mjapani aelewe. Hata kwa miaka hizo labda 40s, na sisi labda sisi pia mabinti wa Kimasai labda tunaweza tukafanya vitu vyetu kwa lugha yetu. Umeona eh? Labda kwa mfano siku hizi waimbaji wapo wengi wanaoimba kwa Kimasai, wanaoigiza wapo.
Sawa sawa.
Kwa hizo vitu baadaye sana, au kwa Mungu atakitusaidia, zinaweza zikafanyika tu soon.
Haya, tukimalizia tunaomba utupe ushauri wa maneno matatu kwa lugha ya Kimasai. Wasichana, yani wasichana kwa ujumla, wape ushauri kwa lugha ya Kimasai.
Ndipa nai atejo ore taa enkarna aji Glory. Ore entoki naishauri ntae enaa nkera olosho le Maa, naa kayieu najoki ntae ore kingira aisuma, matayioloito eniking'ua wenikipoito. Yiok naidim aibelekenya enkop ang', yiok naidim sii atang'or enkop ang'.
Yiok sii naidim ataas inkumok, nikias inkumok enaa ntoyie, anaa ntasati sii naagira aitegemea taisere pee kias nkibelekenyat kumok tiatua olosho kake tenkop pookin nalulung'a. Kanyor intae oleng.
Haya dada Glory, tunaomba utuambie maana ya maneno ambayo umetuambia sasa hivi.
Niliwaambia wadada wa Kimasai kwa sababu nimebase kwa wadada kwamba tunapokuwa mashuleni popote pale tukumbuke tulipotoka, kwani sisi ndio tunaweza kubadilisha jamii tunayotoka, kwani sisi ndio tunaweza tukafanya mambo makubwa katika jamii yetu tofauti na watu wengine wanaotoka katika jamii zingine. Wanawake tunaweza tukiwezeshwa.
Asante sana dada Gloria, binti wa Kimasai, and I am Karen Kamene, Lady Sauti, and this is Beyond the Therapy ndani ya IAA Media TZ. Usisahau kusubscribe ndani ya YouTube channel zetu katika IAA Media TZ pamoja na kutufollow Instagram at IAA Media TZ. Thank you very much.